Kuvalia barakoa, kunawa mikono mara kwa mara, pamoja na kuzingatia umbali wa mita 1 umekuwa mkondo mpya wa maisha.
Thank you, Governor Oparanya.
Hata hivyo, katika siku zijazo, mabadiliko yatafanywa ili kuboresha sekta zilizoathirika pakubwa kote nchini.
What do we need to change to ensure
Haya yalijitokeza katika mkutano uliofanyika kwa saa 8 kati ya washikadau wa sekta mbalimbali wakichambua masuala yanayowakabili.
From county perspective, for me, the answer is definite yes. We were caught flat-footed because as a country in 21st century, it is critical to reflect on some basic standards of preparation that we ought to have.
It is not entirely correct to say that we were caught flat-footed. We were not. I don't think any country in the world can say without any fear of contradiction that they were completely and totally ready for COVID-19.
Kati ya masuala yaliyopewa kipaumbele ni ongezeko la unyanyasaji wa kijinsia na vita vya kijamii pamoja na shaka ya wananchi katika masuala ya uwazi wa jinsi idara mbalimbali zinafanikisha mikakati ya kupambana na COVID-19, suala ambalo lilishindwa kukwepa ufahamu wa rais.
The Ministry of Health within the next 30 days must come up with a transparent, open method and mechanism through which all tenders and procurement done by KEMSA are available online so that we can see who has been awarded a tender, we can see what is the value of that tender.
Naibu Rais William Ruto kwa upande wake alipongeza hatua ambazo hadi kufikia sasa zimechangia pakubwa katika kupunguza makali ya janga la corona. Wizara ya Elimu kulingana na Waziri Profesa George Magoha huenda ikakabiliwa na changamoto katika kuhakikisha kuwa umbali wa mita 1 utazingatiwa katika vyuo. Hata hivyo, huu ni wito kwa serikali za kaunti kuweka hatua kali na sahihi katika taasisi mbalimbali kulingana na mkondo wa janga hili. Ben Kerera, K24, saa 1.